Kutoka Tana River ni kwamba swala la wanyamapori kuvamia makazi ya wakazi huko Tana River, kuwaua na hata kuharibu mimea na mifugo limekuwa tatizo kubwa haswa katika kaunti hiyo. Akizungumzia jambo hili, seneta wa kaunti hiyo Johnes Mwaruma kutoka katika kata ndogo ya Mwambolembole, kaunti ya Taita Taveta, ametoa wito kwa serikali kuu kuangazia swala hili na kutoa suluhisho la haraka ili kuzuia maafa zaidi.
Wanyamapori kuvamia makazi ya watu na kuharibu mimea na hata mifugo limekuwa ni swala ambalo limewatatiza wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kwa muda mrefu. Ni swala ambalo seneta wa kaunti hiyo Johnes Mwaruma amesema amekuwa akilifuatilia kwa karibu.
Kweli nimeshiriki pakubwa sana kuangazia swala la wanyamapori. Tulikuwa Geneva, ulimwengu mzima, na tukasema ya kwamba vita dhidi ya wanyamapori, ya kwanza ni kutumia waya za stima, na ya pili ni kulipa fidia. Ya pili ni kulipa fidia walioathirika na mambo ya wanyamapori. Na swala la fidia Kenya pia limekuwa la shida, kwa sababu kwa duma kupate madhara. Na 2018 wabunge walibadilisha sheria, wakatoa mimea katika zile vitu ambazo watu wanaweza lipwa fidia, crops. Wakatoa pia nyoka, kwamba ukiumwa na nyoka huwezi kulipwa fidia.
Kwa wakazi waliovamiwa na wanyamapori kama vile nyoka pamoja na uharibifu wa mimea yao, lakini kulingana na Mwaruma sheria hii inaweza badilishwa.
2019 nilianza mchakato wa kubadilisha hiyo sheria ya kuregesha mimea na kuregesha nyoka katika sheria inayolinda wanyamapori, inaitwa Wildlife Management Act. Nimeng'ang'ana na nimebadilisha vipengee vitatu. Ya kwanza, mimea yako ikiliwa ulipwe. Mtu wako akipata madhara ama mnyama kupitia kwa nyoka alipwe. Nashukuru kwa sababu huo mswada ama sheria imepita kwa bunge langu la Senate baada ya mwaka mmoja, na imeenda kwa National Assembly nao waipitishe ikue sheria. Najua kufikia March ama April itakuwa imepita. Kipengee cha pili ambacho nimebadilisha katika ile sheria ni kwamba ukipata madhara na wanyamapori, chakula kimeliwa, mtu ameumia na mnyama ama amekufa na wanyamapori, unatakana kulipwa fidia, lakini hiyo fidia haisemekani ni baada ya muda gani. Nimebadilisha hiyo sheria ambayo section 25, na nikasema kwamba ukiweka claim yako isipite mwaka mmoja kabla hujalipwa fidia. Maana ya kuweka hivyo ni kwamba baada ya mwaka mmoja kama hujalipwa fidia, basi unaweza enda kotini ama upeleke malalamishi bunge ili serikali isukumwe ulipwe fidia. Ya tatu ni kwamba asilimia 5 ya pesa zinazotokana na mbuga za wanyama zinatakana kwenda kwa kaunti ambayo iko na mbuga za wanyama, lakini tangu hiyo sheria ipite mwaka wa 2012, hatu, 2013 hatujawahi pata hiyo faida.
Hata hivyo, shirika la wanyamapori KWS kufikia Julai mwaka 2021 ilikuwa na mrundikano wa madai ya fidia ya takriban bilioni 14. Nikiripotia Boss TV, mimi ni Judy Ngongoli.